إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والنار. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. يأمرنا الله سبحانه وتعالى ويحثنا في آياته كثيرة ومتعددة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio yetu katika dunia yetu, katika akhera yetu na hata maisha ya barzakh. Ahiba wa ahbaba Rasulillah, ibadallah, اليوم نتكلم عن النظام الاقتصادي في الإسلام. بإذن الله تبارك وتعالى. Kwa leo tutazungumzia mfumo wa uchumi, economy katika Uislamu, na tutagusa nukta baadhi sababu ni maudhui pana, ni maudhui kubwa, lakini tutagusa vile ambavyo Allah atatuwezesha kwa dakika hizi chache. Lakini kwa nini nimestari maudhui hii? Kunaka asbabu idda, kuna sababu nyingi za kutaka mimi kuzungumzia mfumo wa uchumi katika Uislamu. Miongoni mwa sababu ni kutaka kwamba Waislamu waweze kutofautiana kifikra, kimtazamo, kimalengo katika kuchuma kwao, katika kutafuta kwao mali, watofautiane na wale ambao si Waislamu. Isiwe Muislamu katika kufanya kwake biashara, katika kutafuta kwake kipato, fikra zake, mawazo yake hayatofautiani na yule ambaye sio Muislamu. Lakini sababu nyingine ni kuona baadhi ya watu ambao wanatafuta kukuza vipato vyao vya kiuchumi vimewapelekea mpaka kufika mahala wakaanza kuabudu majini, wakaanza kuwatii majini.
Na kuona kwamba hakuna njia ya kupata maisha, hakuna njia ya kupata madini mathalan, hakuna njia ya kunyanyuka kiuchumi isipokuwa kupiga magoti, isipokuwa kuabudu majini, ufanye kazi nao, ufanye muamala nao, ndiyo uweze kukuza uchumi wako. Mambo ambayo si lengo la uchumi katika Uislamu, si lengo la kujipatia kipato katika Uislamu. Lakini pia sababu nyingine ni watu wengi wanaingia katika riba, katika miamala ya riba. Watu wanafanya miamala sana ya riba, na mpaka leo kuna vikundi vya watu wanajulikana kwamba hawa ni kausha damu. Wakipita mahala watu wanakimbia, wanajificha, kwa sababu wanakopesha mikopo ambayo ina riba na inawashughulisha wale waliokopa mpaka wanakosa amani, mpaka wanakonda, wanakosa afya, wanakosa amani katika maisha yao, na hata wengine wameweza kutengana na ndoa zao na familia zao kwa sababu ya madeni yaliyokuwa mengi, na hata wengine wameweza kupoteza nyumba zao kwa sababu ya kudaiwa madeni na kuweza kuuza nyumba kwa ajili ya kulipa madeni ya kausha damu. Hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya nizungumzie maudhui hii. Katika maudhui hii neno al-iqtisadu katika lisanu al-arabu ametoa maana kama sita. Miongoni mwa maana hizo akitafsiri ya kwamba neno hili lina maana ya kwamba al-adlu ni kufanya uadilifu, yani qasada yaqsidu qasdan, kwa maana ya kwamba neno hili lina maana ya kwanza ni al-adlu, uadilifu, lakini maana nyingine istiqamatu tariqi ni kunyooka kwa njia, alqurbu kuwa karibu, al-i'tidalu kuwa sawasawa, atawassutu kuwa kati na kati, lakini asuhula kuwa na wepesi. Na hili neno atawassut ndiyo ambalo limekuja katika Qur'ani, zimekuja dalili za Qur'ania na hadithu nabawiya, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hayo yanayozungumziwa kuwa ni kati na kati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotoa katika mali zao hawafanyi israfu na hawabanii, wakazuia kutoa wakafanya ubakhili, wakana baina dhalika qawama, na wakawa kati ya hilo wako kati na kati, hawafanyi israfu na hawabanii sana. Lakini pia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kuleni na mnywe na msifanye israfu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wenye kufanya israfu. Kwa hiyo kilugha katika maana haya yanaendana kabisa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu kuwa kati na kati katika mambo yao. Leo tunafanya israfu katika maeneo mbalimbali, hata katika vyakula. Watu wanaenda kwenye maharusi, wanaalikwa, wanachukua vyakula kwenye foleni. Mtu anajaziwa chakula hata ambacho kiko nje ya uwezo wake, alafu mwisho wa siku anakula robo yake, kingine kinaenda kutupwa. Hata katika kutawadha, watu wanamimina maji, wanaachia maji yanaenda ovyo. Kuosha uso tu peke yake, maji yanayotiririka pale yanaweza kujaa ndoo ya kilo 10 au lita 10. Haya yote ni kutokuangalia israfu, na ni katika mambo ambayo yamekatazwa katika Uislamu. Lakini tukija katika maana an-nizamu al-iqtisadi fil Islam, asema fahuwa majmu'atu al-ahkami wa siyasati shar'iyya allati yaqumu 'alayha al-malu wa tasarrufu al-insani fihi.
Tukija katika maana ya kisheria, an-nidhamu manake fahuwa majmu'atu, ni mkusanyiko wa ahkamu, mkusanyiko wa hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo ambayo ni ya kisiasa ya kisheria. Haya ambapo ndiyo husimama juu yake mali. Kwa hiyo mali unaoitafuta lazima isimame kwa mujibu wa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo imekuja katika sheria ya Allah kwamba ahkamu al-ahkamu sharia. Tunaposema ahkamu sharia, maana majmu'atul ahkam sharia ni mkusanyiko wa hukumu za kisheria ambapo zimekuja katika kitabu wa sunna, zilizokuja katika kitabu na sunna, min alhalali, kujua hii ni halali, wal haram na haram, wal makruhu na hichi ni makruhu, wal mustahabi na kile ambacho ni mustahabu kinapendeza, wal mubahi na vile ambavyo ni halali. Lakini wasiyasatu sharia bimaana ma yafaluhu asultanu waliyul amri, ni yale ambayo anayafanya mtawala katika kuweka sawa mambo ya kimaamala ya kibiashara, kwa sababu watawala wana nafasi. Ikiwa bidhaa fulani zitapanda bei na watu wakapandisha kibinafsi, watawala wanaruhusiwa kuingilia na kuweka biashara katika bei ya kawaida. Kuna wale ambao wanalimbikiza mali, watu wanahitajia, alafu wenyewe wameweka store, wanasubiri bei ipande iwe juu. Omar bin Khattab aliwahi kutoa mali hizo kwa nguvu na kuuza, wa kuamrisha ziuze watu wapate mahitaji. Kwa hiyo katika tawala za Kiislamu zinazo uwezo wa kuweka kanuni mbalimbali ambazo zinadhibiti uchumi, zinadhibiti maendeleo ya kiuchumi bila kuvunja Qur'ani, sheria ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, uchumi katika Uislamu, kutafuta mali katika Uislamu haujakatazwa, lakini hunaka quyudun wa shurutun wa arkanun, lakini utakuta kwamba kuna mipaka iliyowekwa na kuna masharti yaliyowekwa na kuna nguzo ambazo zimewekwa. Kwa hiyo baada ya kufahamu ya kwamba uchumi wa Kiislamu, nini maana ya uchumi, nini maana ya kutawalia uchumi, ni lazima sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwe mbele. Maswadiru, vyanzo vya sheria au vyanzo vya kupata miongozo ya kiuchumi katika Uislamu. Vyanzo viko vingi, lakini nataja vichache hivi ambavyo ni maarufu, ambavyo vinajulikana zaidi. Nayo chimbuko la sheria katika uchumi ni Al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa sunnatun nabawiyya, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wal ijma'u, na ile ambayo ni itifaqul mujtahidin, ni makubaliano ya watu ambao wenye kiwango cha kufanya ijtihadi. Kadhalika alqiyas, na vile vile qiyas, kufanya qiyas, kwa sababu katika miamala ya kibiashara kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuja hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, lazima yalinganishwe na vile vilivyokuwepo katika nasu. Je, illa sababu yake ipo katika hichi au haipo? Kwa ima kihalalishwe au kiharamishwe kutokana na illa yenyewe. Lakini jambo lingine, chanzo kingine al-urf. Al-urf. Mfano katika mwanaume kutoa chakula cha kumlisha mke wake. Mwenyezi Mungu anasema wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Na juu ya baba mwenye watoto, mwenye kuzalishiwa watoto, jukumu lake ni kuwalisha na kuwavalisha bil urufi. Akasema bil urufi manake kwa urufu, kwamba wewe kama unaacha matumizi haya, matumizi ya watoto watano unaacha 2000, Je, ni kweli umefanya uadilifu? Je, ni kweli ni orufa ambayo ipo? Kweli kiwango hichi kinakubalika? Kwa hiyo Uislamu umekubali kwamba ikiwa 5,000 ndiyo kiwango katika urufu ya eneo husika, wewe ukaacha chini ya hapo, utakuwa hujafanya sawa katika uadilifu. Kadhalika saddu dharai, vile vile kuzuia vitu ambavyo ni halali asili yake lakini vinapelekea kufanyika kwa haramu. Hivi pia ni katika vitu ambavyo vinatazamwa na Uislamu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa asili yake ni halali, lakini inapogundulika kwamba halali hii inapelekea kufanyika jambo ambalo ni haramu, sheria inaruhusu jambo hilo kuzuiliwa. Mathalan, ikiwa watu wanauza mtama, mtama ni halali, lakini ikawa wanaonunua huo mtama wanaenda kutengenezea pombe, sheria inaruhusu kwamba watu hao wasiuziwe. Lakini kama inauzwa sehemu ambayo ni sokoni, watu wanachukua kwa matumizi mbalimbali, mahitaji tofauti ambayo ni chakula ndio inajulikana, hapa ni halali. Lakini inapojulikana kwamba kuna watu maalum na wanachukua kwa ajili ya vitu maalum ambao ni haramu, sheria inaruhusu kwamba kitu hicho kiharamishwe kwa sababu kimeingiliwa na kitu ambacho ni haramu kinaenda kufanyika. Ndugu yangu Muislamu, hivi ni katika vyanzo vya sheria na kanuni za kiuchumi katika Uislamu. Na haya yanahitaji Muislamu ayazingatie. Na wanachuoni wanasema na kanuni zingine ambazo zitawekwa ikiwa dola ni ya Kiislamu, kuna kanuni ambazo zimewekwa za kiuchumi lakini hazipingani na Qur'ani, hazipingani na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pia hizo zinakubalika ikiwa zinaendana na taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazirizia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukirudi tena kwa mara ya pili, kwa mara nyingine, baada ya kutoa taarifa, baada ya kueleza vyanzo vya sheria ya uchumi katika Uislamu, nitaje kwa hivi sasa kulingana na muda, nitaje kaida moja. Ziko kaida nyingi, iko misingi mingi, lakini leo nataja msingi mmoja tu, ambao msingi huu ndio msingi mkubwa, a'adham wa ahamu, ndio msingi mkubwa na ndio muhimu zaidi fi kulli jawanibil hayat, kwa kila pande zote za maisha ya mwanadamu. Yani katika wewe kuingia katika biashara, wewe kuingia katika uchumi kutafuta, msingi huu ni msingi muhimu zaidi, ni msingi ambao unatakiwa ufahamu Muislamu. Anasema qaidatul imani, msingi wa imani. Msingi wa imani kwamba miamala yote hiyo utakayokuwa unaifanya, msingi wake wa kifikra, msingi wake wa kiitikadi ni imani. Ili uweze kuifanya shughuli hii vizuri, lazima uchunge msingi wa imani. Msingi huu ameusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ayatun kathira, katika aya nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipokuwa akieleza miamala hii ya kibiashara, ya kiuchumi, anataja imani. Yaqulu Allah tabaraka wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu Taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mmeamini siku ya mwisho. Taqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mchungeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika miamala yenu. Wadharu ma baqiya min riba, na acheni, utruku ma lakum, acheni vile ambavyo ni vya kwenu. Utruku ma lakum ala nas, acheni hivyo ambavyo ni vya kwenu vilivyoko kwa watu. Mina ziada, vile ambavyo ni vya ziada. Ala ruusi la amwali, kunako asili ya mali zenu. Kama ninyi mmewakopesha watu kwa ajili ya kuchukua ziada, kuchukua marejesho, acheni hayo marejesho, chukueni ile asili yenu mliyokopesha. Kama ulikopesha 100,000, unataka upewe 140,000, acha hiyo 40. Ulikopesha milioni, unataka upewe milioni na nusu, acha hiyo nusu, chukueni hiyo asili yenu, mtaji wenu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in kuntum mu'minin, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli ninyi ni waumini. Bima sharaa Allahu lakum min tahlilil bai'i, ikiwa ninyi ni waumini mnaomwamini Mwenyezi Mungu aliwawekea sheria ya uhalali wa kufanya biashara, wa taharimi riba wa ghairi dhalika, na Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeweka sheria ya uharamu wa riba. Ikiwa huyu mnamwamini aliyeweka sheria hii, acheni hayo mabaki, acheni hayo hivyo vinaobaki katika riba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Watu wanaokula riba hawatotoka kwenye makaburi yao siku ya kiyama, ila watatoka kama mtu ambaye amepagawa na mashetani, kama mtu ambaye ana masi. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, akilu riba, mla riba, yub'athu yawma alqiyama, atafufuliwa siku ya kiyama majununan yukhna, atafufuliwa hali ya kuwa ni mwenda wazimu, huku ananyongwa nyongwa katika shingo yake. Hivi ndivyo atakavyokuwa mtu ambaye maisha yake anakula riba, maisha yake anaishi kwa riba. Kadhalika Jabir radhiallahu anhu anasema, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amemlaani akila riba, mla riba, wa mukilahu, na yule ambaye amewakilishwa, wakatibahu, na yule anayeandika makubaliano, naye huyu amelaaniwa, washahidaihi, na mashahidi wale wanaoshuhudilia muamala huu unafanyika, hawa pia wamelaaniwa. Qala hum sawaun, akasema wote hawa kwenye madhambi ni sawa sawa. Hadithi katika Sahihu Muslim. Ndugu yangu Muislamu, miamala ya riba ni katika baadhi ya miamala ambayo ni haramu, na ili mtu aweze kuacha hivi vya haramu ndiyo sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja imani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Acheni, huu ni msingi imara kwa Muislamu yoyote azingatie imani.
Usifanye tu kwa sababu unafanya. Leo baadhi ya watu badala ya hii mali ambazo tunazikusanya zitusaidie kumcha Allah, zitusaidie kufanya ibada, zitusaidie kufuata sheria za Allah, wengi wamekuwa ndio wajeuri, wengi wamekuwa ndio mafisadi, wengi ndio wameacha kumwabudu Allah, wameacha kumtii Allah, wameacha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka hata wengine wamevunja ndoa zao kwa sababu ya miamala ya kibiashara. Alipoona biashara yake imenyooka, imekuwa nzuri, anaona kuna haja gani ya kuishi kwenye mipaka, ya kuishi kwenye ndoa, ni bora niishi mwenyewe, niwe natumia napata kwa namna yote ninavyotaka kwa wakati ninaotaka. Hizi mali sio lengo. Mali sio lengo, bali ni wasila. Mali ni nyanzo ya kutufikisha sisi kwenye malengo ya kuumbwa kwetu, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye ibada na sio kuacha kufanya ibada. Leo ni wangapi wameingia kwenye ushirikina, wameenda kwa waganga kwa sababu ya kutafuta pesa? Nini lengo la kutafuta pesa hizo? Ni wangapi wanafanya ghish, wanafanya udanganyifu, wanakula mali za watu kwa batil? Ndugu yangu Muislamu, msingi wa imani ni msingi imara, tofauti na watu wengine ambao wanazingatia msingi wa kiuchumi ni maslahi. Biashara yoyote yenye maslahi kwao inakuwa ni halali. Yoyote ambayo haina maslahi makubwa kama wanavyojua inakuwa ni haramu. Kigezo sio hicho kwa Muislamu. Msingi sio huo kwa Muislamu. Muislamu unatakiwa utafute, lakini lengo na madhumuni umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Ni wangapi leo wameachana na ndoa zao kwa sababu za kiuchumi, kwa sababu za kipesa? Wako watu kama wamefanyiwa wiring na pesa, wana mapenzi makubwa. Mpaka leo maisha ya kindoa watu wanayaona sio maisha ya maana sana, sio maisha muhimu sana. Wakati Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasema la yatruku zawaj, hatoacha mtu kuoa au kuolewa illa ajizun au fajirun, isipokuwa na moja kati ya mambo mawili. Hatoacha mtu isipokuwa mtu huyu hana uwezo, manake hana uwezo wa tendo la ndoa, hawezi kufanya, hana nguvu, ima amezaliwa hivyo au zimeisha kutokana na maradhi mbalimbali yaliyomsibu. Huyu halaumiwi kwa sababu kashindwa. Omar anasema huyu hana uwezo, lakini akasema au fajirun, au sababu nyingine mtu kutokuoa au kuolewa, kukataa ndoa, ni mtu muovu. Ni mtu muovu. Ni mtu ambaye hajihifadhi. Ni mtu ambaye anaweza kutembea na yoyote. Huyu ndio ataona ndoa haina umuhimu. Wako wengine usingizia kwamba mimi ninafungaga mchana. Ndio utafunga mchana, usiku je? Ukila umeshiba? Umar anasema hakuna mtu atakayeacha ndoa isipokuwa moja kati ya hayo mawili, ima ameshindwa au ni mtu muovu. Leo mpaka unakuta wanawake wanalala masokoni. Mwanamke analala sokoni kwa sababu mzigo umechelewa, haendi nyumbani, anasubiri mzigo.
Nini maana ya kiuchumi? Nini maana ya uchumi? Utufikishe kumwabudu Allah au kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuata sheria za Allah au kuziacha sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtarudishwa kwa Allah. Iogopeni siku ya mwisho, iogopeni siku ya kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabati wa hum la yudhlamun, na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyachuma na hakuna atakayedhulumiwa. Hakuna atakayedhulumiwa. Umechuma madhambi, umefanya maovu, utalipwa maovu yako. Umechuma mema, utalipwa mema yako. Umepata mali ukafanyia katika mambo ya kheri, utalipwa kwa matumizi hayo mazuri na matumizi hayo ya kheri. Wataqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ni wangapi leo wanaona ya kwamba wakishindwa kumiliki uchumi wanajinyonga, wanajiua, wanafikiri ndio solution ya matatizo, kwamba wewe ukifa ndio shida zimeisha. Umetanguliza nini huko mbele unakoenda? Umefanya nini mpaka ukastarehe kaburini? Wakati Allah anasema wataqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayorudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kaida hii nisema leo nataja kaida moja tu katika uchumi wa Kiislamu. Lazima uzingatie haya, lazima uzingatie imani na misingi ya imani. Fikra zako zote isiwe kutafuta kwako uchumi ikuharibie imani yako, ikutoe katika Uislamu, ikufanye wewe uingie katika ukafiri. Itakuwa hukuelewa lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, wama khalaqtu lijinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu sikuwa kwa lengo moja tu, waniabudu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usifanye kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuumbia, utakula hasara siku ya kiyama. Kwa hiyo mimi na wewe kila mmoja aangalie katika miamala, usifanye vya haramu, usifanye ghishi, usifanye udanganyifu kwa ajili ya kujipatia kile ambacho sio halali yako, kwa ajili ya kuchukua mali ya ndugu yako kwa dhulma na bila haki yoyote, itakuwa umeenda kinyume na imani. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wadharu ma baqiya minar riba. Manake anayemcha Mwenyezi Mungu, anayemwamini Allah, hata hakuna mtu yeye atafanya muamala uliokuwa sawa, kwa sababu anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah yuko kila sehemu na yuko mahala popote, kwa elimu yake anakufikia. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والحمد لله رب العالمين. فأقم رب العالمين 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 فأقم رب العالمين.